Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika. Ni katika mchezo mwingine wa kimataifa wa kirafiki, ni kati ya Yanga Sports Club kutokea Tanzania, lakini pia na Zanaco FC kutokea Zambia. Yani mchezo mwingine ambao umekuwa ni mzuri sana, tukiangalia Yanga Sports Club wamefanya usajili mkubwa kupitia dirisha kubwa la usajili, lakini pia na Zanaco wamefanya usajili mkubwa. Ni timu ambazo zinaandaa vikosi vyao kwa ajili ya msimu wa 2021 2022. Ni dakika 45 ambazo tumeshuhudia timu zote zinashambuliana kwa vipindi, japo asilimia 48 naweza nikawapa upande wa Zanaco na asilimia zaidi nikiwapa upande wa Yanga ambao hadi kwa sasa wanaongoza wakiwa na bao 1-0, bao ambalo limefungwa dakika ya 30 na Heritier Ebenezer Makambo na asisti ikitoka kwa Faisal Salum. Ni dakika 45 ambazo tumeshuhudia uwezo wa baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa ingizo jipya ndani ya Yanga akiwemo Jesus Moloko, Djuma Shaban, Heritier Ebenezer Makambo, lakini pia na mlinda mlango kutokea nchi ya Mali Diarra Djigui. Ni miongoni mwa wachezaji ambao ndani ya muda mfupi wameonyesha uwezo na wanastahili kuvaa uzi wa njano na kijani. Kama dakika 45 zimemalizika hivi, unahisi dakika 45 za kipindi cha pili zitamalizikaje? Je, Yanga wataongeza bao au Zanaco FC wataweza kubadilisha matokeo yaliyopo katika dakika 45 za kwanza tukishuhudia bao moja? Je, Heritier Makambo ataingia kambani tena au ni nani ambaye unahisi atafunga bao lingine, na unahisi dakika 90 zitamalizikaje na timu gani ambayo itaibuka na ushindi? Maoni yako unaweza kuweka kwenye upande wa comment, mimi ni comment section. Asante.